Habari zenu wa Tanzania. Nafanya hii video nikiwa very disappointed, yani nikiwa nimesikitika sana na kinachoendelea Tanzania. Watanzania kwa sasa tuko sehemu nzuri kwenye kudai haki. Okay? Wananchi tumekuwa focused kwenye kudai haki na dunia nzima inatupigania sasa hivi Watanzania. Dunia inajaribu kupush tuweze kupata haki kwa mauaji ya Oktoba 29, eh? Dunia inajaribu kutupigania tusiendelee kutekwa, tusiendelee kuuawa, eh? Tusiendelee kubambikiwa makesi, eh? Tusiendelee kunyanyasika, tuweze kupata haki za kupiga kura na kuchagua viongozi wetu. Lakini I think for the past few days or maybe a week tunajiangusha wenyewe, tumerudi nyuma kama hatua kama 100. Kwa nini nasema tumerudi nyuma? Kumbukeni, dunia inajitoa kutupigania. Hii dunia inaangalia tunachokifanya kwenye social media. Eh? Sasa hivi tunatrendisha habari za Diamond na Zuchu na mtoto wao. Yaani huko Instagram wapi this is what we are talking about. Kweli nchi ambayo tumetoka kuzika watu, nchi ambayo tumetoka kuzika watu zaidi ya 10,000. Tunatrendisha habari ya Diamond na Zuchu kuzaa. Sasa hao wanaotupigania huko nje wanapata wapi moyo wa kuendelea kutupigania? Kumbukeni huyu waziri wa mambo ya nje Kombo sijui nani alivyoenda huko kwenda kulalamika, alisema Watanzania tumesha heal, tumesha move on. Watu tukamvamia, Watanzania watu tukamvamia kwamba hatuja heal, nyinyi wauaji ndio mmeheal. Sasa kwa hichi tunachokifanya sasa hivi, nchi yani siwezi kusema nchi, lakini naweza kusema yani kuna wajinga kwenye social media ya Instagram na TikTok wanaonesha kwamba Watanzania sasa hivi hatuna tunachokifanya zaidi ya mtoto wa Zuchu na Diamond. Ndugu zangu Watanzania, tutabadilika lini na issue ya mastaa? Tutabadilika lini? Tutajifunza lini? Hakuna kitu kinachoturudisha nyuma Tanzania kama issue ya mastaa. Alafu tunamuita Zuchu sijui king'ang'a. Sisi Watanzania ndio ving'ang'a, ving'ang'a ambao hatujawahi kutokea. Hawa mastaa hawatujali hata dakika moja. Mliona walichokifanya kwenye uchaguzi, tukasema tunaachana nao. Haya, tukaweza miezi mingapi ile? Tukaweza miezi mitatu minne. Sasa hivi tumerudi full speed pale pale. Kumbukeni baada ya mauaji Zuchu alirudi tena kumpost yule mama. Mpaka sasa hivi Zuchu bado yuko na yule mama. Baada ya mauaji Zuchu bado yuko na yule mama. Niliona Zuchu alifanya event kuhusu yule mama Samia sijui nini nini baada ya mauaji. Na Watanzania sasa hivi mko busy na Zuchu. Ndugu zangu, akili zetu ziko wapi? Alafu mnaoshadadia hii yote ndo wale ambao ndo maskini ambao hamtokaa kwenda kujifungua huko sijui wapi, wenzenu wanapojifungua kwenye hizo hospitali zao, nyie mtakuwa kule Amana, Mwananyamala, sijui wapi, mnazika vitoto vyenu. Lakini sasa hivi nyinyi ndio mnasaidia kuitoa nchi kwenye focus ya kudai haki, ya kuhakikisha mambo yamebadilika, ili na nyie muweze kuzaa vizuri kama wenzenu. Hapa mwisho wa siku, na nawaambieni hapa, kina Samia wauaji wote wanaangalia jinsi ambavyo mmeweza kutolewa kwenye reli na issue ya Zuchu na Diamond, kiasi kwamba nawahakikishieni wa Tanzania, hii serikali haramu itahakikisha hii issue ya Diamond na Zuchu ina trend mwezi mzima huu. Msifanye shughuli zingine zozote, msidai haki. By the time mkija kustuka, kila kitu is over. Please, kina Tundu Lissu wako jela huko, wanafia huko kwa ajili ya Watanzania. Watu tumepoteza biashara zetu, tumeziacha kwa ajili ya Watanzania. Watu wanaishi roho juu juu hapo Tanzania kwa ajili ya Watanzania. Dunia nzima inatupigania. Leo kitu kilichonifanya kwamba nikaifanya hii video, nimeona hii media ya DW Kiswahili mpaka wameweka post kuhusu Zuchu na Diamond, wanauliza Watanzania hii issue ni vipi? Yaani ndio hawa watu wanaishi kwenye maisha yao. Hii media DW ndio hizi media ambazo zinatupigania Watanzania. Hizi ndio media pekee za Afrika ambazo zimebaki, ambazo Zinaongelea kinachoendelea Tanzania, lakini nyinyi mmekuwa bize na upumbavu mpaka imebidi waandike kitu kama hiki. Ndugu zangu, watu wa nje wanaona soon mpaka BBC Swahili nao wataandika kuhusu hii, wataongelea hayo mambo ya Zuchu na Diamond na Watanzania. Ndugu yangu, hapo mnapata nini? Hawa watu hawajali hawa nini? Kipindi cha kampeni mliwaona, na sasa hivi hapa wakiitwa na Samia, kina Diamond, kina Zuchu, ndugu zangu hawana time na nyinyi. Nyinyi ndio ving'ang'a, mmeng'ang'ania watu ambao hawajali. Mwisho wa siku hapa tukimaliza hii trending yote mnaoifanya, wale wenzenu ambao mnawatrendisha hela wamepata nyingi. Haya, nyinyi ndio kwanza hela zimepungua, kwa sababu inabidi muweke mabando mfuatilie ujinga. Ndugu zangu, tutafanya hii mpaka lini? Hawa wenzenu mastaa wako na ma CCM, wako na wauaji wanawasapoti kwa sababu wanaangalia vizazi vyao, wanaangalia familia zao. Ndio maana muda wowote wanawageuka. Lakini nyinyi maskini ambao watoto wenu ndio wanaoishi vibaya, wanaosoma vibaya, mnaozaa vibaya, ndio mnaotrendisha huu upumbavu. Please, let's do better. Let's do better. Let's do better. Tuache guys. Tunapata nini? Kila mnapotrendisha hizi habari, movement ya kudai haki inarudi nyuma hatua 100. Sawa, mkishamaliza kuwatrendisha mpaka turudi tena tulipokuwa, ni muda tumeshapoteza. Ni muda tumeshapoteza. Tunapata nini na huu upumbavu wa mastaa ndugu zangu? Let's change. Na narudia tena, sasa hivi hawa Diamond na Zuchu watatumika na wauaji mwezi mzima kama sio miezi 2, kuwatoeni wote kwenye reli. Muwe busy na huu upumbavu. Mtaona.